Ali J Baba Rujaina, Ali Kemikali, harakati za mtu mweusi.
Ambie.
Safi kabisa. Habari yako bwana? Habari za huko Tanga?
Kwa tarehe 10 kabisa. Niambie.
Habari za huko Tanga?
Tanga Mungu ajalie.
Na bila shaka unaendelea na bendi yako ya Mpela Mpela ambayo iko hapo barabara ya 14 katika mji huo wa Jaleo Ondoka Leo.
Mpera Mpera ipo commercial Chonjo.
Ndio.
Sio barabara 16, yaani sio barabara za namba.
Ndio.
Kwa commercial maeneo ya Chonjo.
Pale barabara ya 14 ambako niliwahi kuja nikakuta ni maskani ya bendi au ni maskani ya mkurugenzi?
Pale sio 14, pale ni commercial ulipokuja pale.
Naam.
Pale ni commercial.
Aha, sasa Ali J, harakati za mtu mweusi Mwarabu wa Dubai, nimeshuhudia kwenye mtandao wako wa kijamii wa Facebook ukitupia mara kwa mara kwa zaidi ya siku 5 sasa video ambayo upo na bibi Sabah Salum na Baba Sabah Salum akisema wewe ni mwanawe na wewe ukijinadi kwamba kuna jambo linakuja kati yenu. Ni jambo gani hili kwa faida ya msikilizaji wa Mmaka TV?
Jambo hakuna jambo zaidi ya burudani, kwa sababu mimi nipo katika mkoa wa Tanga, nina muda sasa. Kama nina muda, nilikuwa kwanza nasoma alama za nyakati ili kuweza kujua siku za mbele naweza kufanya vipi kazi na wazazi wangu, dada zangu, shangazi zangu, kaka zangu ambao wanaotoka nje na Tanga. Kwa hiyo nashukuru Hadija Yusuf nishafanya naye sana kazi tofauti, lakini kwa kazi iliyokuwa inanihusu mimi naye tarehe 28 mwezi wa 7 na hapo hapo katika maskani ya bendi. Lakini pia nikawaahidi watu nitafanya kazi na Bibi Khadija Kopa na nikafanya naye Bibi Khadija Kopa tarehe 25 mwezi wa 8. Na sasa hivi ilikuwepo fursa ya kufanya na Mama Sabah, na ndio maana nilitaka nije Dar kuonana naye, lakini akaniambia hapana, na mwanangu nakuja Tanga. Alikuja Tanga, tumekutana. Tulipokutana na tumeweza kurekodi kivideo kama kile kuwafahamisha wana Tanga kwamba kuna jambo linakuja mbeleni. Ila sasa hivi mama ana ziara ya nje kidogo, anaelekea Canada. Akitoka huko basi tutakuwa na hili jambo.
Kwa kutudokeza tu japo kidogo, kutudokeza tu, hili ni jambo gani ambalo linakuja
Ni jambo ni burudani tu, lakini inawezekana ikawa kiaina yake kwa vile watu walivyozoea kumuona Bi Sabah anapokuja katika shughuli za Tanga na shughuli ambayo nitakayoiandaa mimi, program zitakazopigwa siku hiyo, kutokana ni mtu ambaye ninayejua program zake zote. Kwa hiyo itakuwa ni tofauti kidogo na zile shughuli anazokuja.
kwenye burudani hii sasa? Ali J, tutarajie nini sisi kama mashabiki wako na mashabiki wa Mpela Mpela kwa ujumla?
Cha kutarajia ni kitu kizuri, ndicho kikubwa cha kutarajia. Nikisema kwamba itakuwa tofauti, maana yake kitakuwa tofauti na vile watu walivyokuwa wamezoea Sabah akija katika jiji la Tanga. Kwa hiyo napenda kuzungumzia ni utofauti, au napenda kuzungumzia surprise zinaweza kuwepo nyingi tofauti na vile watu ambavyo walivyozoea. Hiyo ndio kubwa ambayo naweza kuliongea.
Ukiondoa burudani ambayo mtaipromosha jukwaani, kuna namna yote ya nyimbo ambayo mtarekodi pamoja na Bi Sabah atakapokuja huko jijini Tanga?
Inawezekana haya yote yakawepo, lakini kwanza tutafanya hilo, alafu nita request swala hilo kwake, na imani hataweza kunikatalia kwa vile jinsi anavyonichukulia kama mwanaye na mimi namchukulia kama mama yangu, na natoka bendi mbalimbali tangu natoka Kamasi mpaka sasa hivi nina ndevu na maanisha.
Ali J, mimi ni kushukuru kwa kunipa ushirikiano, lakini sisi kwa ujumla tunasubiria kwa hamu jambo hilo, na kadiri siku itakavyokuwa zinakaribia basi tutakuwa tukipeana habari na sisi tukitarajia kuwapasha mashabiki na watazamaji wetu kuhusiana na jambo hilo ambalo linakwenda kutokea hapo jijini Tanga.
Mimi nishukuru sana, na ni kawaida yangu kutoweka kushoto watu wanaitwa media. Kwa hiyo nina imani kila ninachokifanya lazima watu wa media wapate taarifa Ili kiweze kwenda kwa wadau mbalimbali, kwa sababu mimi peke yangu siwezi kuwafikia watu wao wote. Kwa hiyo taarifa yoyote itakayoendelea kuhusiana na Sabah au kuhusiana na msanii mwingine yote, na imani bwana mwandishi tutawasiliana ili kujua nini kinaendelea na ili.
Naita Sabah Hamisi, kipenda Sabah Muchacho. Umeona mwanangu mwenyewe, tuna jambo tunalipika.
Yes sir.
Stay tuned ndani ya Tanga.
Ndani ya Tanga.
Tanga raha, Tanga kunani, kila kitu kizuri siku hiyo, mtoto hasemi dukani.
Tega sikio lako, tega masikio yako.
Kama kuna cha kusifu, basi mapenzi mazuri.
Basi mama, usimwezi.
Umeona eh?
Eh bwana, umemsikia bi mkubwa, mimi ni mwanae na kuna jambo zito sana katika Tanga.
Mwanangu mwenyewe.
Tega sikio, tega macho yako.